Mchezo huu ulikuwa mchezo mgumu, haukuwa mchezo rahisi. Si mlivyojua, tulikuwa tulitoka sare ya 1-1 Burundi, na hapa Tanzania tukacheza mpaka extra time, kwa mchezo mgumu pia. Football njoo hivyo, tumeweza kufika kwenye mikwaju ya penalty, basi Tanzania ikashinda mikwaju ya penalty. Lakini nafikiri mpira ukiangalia, kwao nikiangalia naona kama mpira wa East Africa umepanda juu kidogo, umeongezea sama, sio kama ule wa kwanza. Juu ukiona jinsi tumekuwa tunacheza Tanzania sisi sote tumeshambulia ngambo zote, lakini uamuzi kwa ni mikwaju ya penalty. Kumbe sasa leo umebuka ushindi, congratulations. Na mimi pia namaliza kuambia wachezaji, mpira ni kutumika kila siku, usifurahie leo tu. Mpira ni kazi ya kila siku, si makocha kila siku uwanjani tunakimbizana wachezaji juu tuangalie sisi tuweza tukapandisha level ya East Africa. Kama tutaenda sio AFCON, inafaa tusirudi nyuma, tusiangalie tu mchezo wa jirani, tuangalie kwa jumla ya Afrika yote, ikiwezekana Tanzania ifike World Cup, tafurahi. Ndio nazungumzia kama mpira njoo hivyo, tunacheza wawili, kuna kufunga kufungwa. Leo tumeitika kufungwa, tunaenda kutumika nyumbani, tuangalie kama tunaweza tukapandisha level wachezaji wetu. Asante.
Maswali
Nikiangalia tumefanya mazoezi ya penalty, njoo hivyo tena, njoo hivyo tena, imefikia wale wote tumefaa science zote tumeanza, tulikuwa tunafanya penalty, lakini unaona ituweze kuwa ni public saidia au nini, lakini penalty siwezi nikalaumu mchezaji. Unaona tucheza extra time, mchezaji ni vitu mingi atuweza kuwa amechoka. Kwa hiyo na nimezungumzia pia mapema kama wachezaji wangu wote wajaanza maligi kwenye wanacheza, kwa hiyo tumefanya, lakini na ule mchoko ambaka extra time umesababisha kupiga na mchoko ni hivyo, kufunga ni vigumu.
Sijamaliza. Stars walikuwa bora sehemu gani katika mechi hizi mbili na kuelekea katika hatua inayofuata waboreshe sehemu gani?
Ukiangalia mechi ya kwanza na mechi ya pili, naweza nikuzungumzia kama mechi ya kwanza pia nikiangalia kipindi cha kwanza Tanzania imecheza kule kwetu Bujumbura na sisi kwa kuya kulamka kwenye mechi ya pili, kipindi cha pili. Inamaanisha kama ile nimesema uzoefu wa mamechi wachezaji wangu hawayakuwa vizuri. Unaona nafasi yote ya maligi njoo angalia wanaanza maligi yao. Ndio maana nasema ina uhakika kama wameona hii ni somo tumepata. Wameona kumbe tutakuwa tunatoa wachezaji wenye wana mamechi kwa miguu, itakuwa ni tafadhali jua kuja wote wako tayari.
bosi hapo.
Jonathan tuliona alikuwa safi kwa ukiangalia na Ndikumana Justin. Ndio maana tumeangalia tukasema acha ni uamuzi ni yani kusema acha nitie niangalie kama itapita. Tumefanya hivyo tumeona kuna mazoezi. Jonathan alikuwa mzima kwenye penalty. Ndio maana tukasema acha tumbadilishe tutie tuangalie kama anaweza akamata penalty za kutosha.
Swali jingine kwa kocha. Bosi hapo.
Unaona ufundi kwa na bahati huko. Nimesema sana lakini sijui kama hawakunitambua vizuri. Kawaida mchezaji kama ana mechi kwenye miguu mingi, mechi nyingi za kutosha, inaonekana wamefika kupiga penalty, wote waishachoka. Na kwa wengine ufundi kwa penalty tunamwambiaga mtu utapiga, kuna mtu anakataa. Umeona namba 17 tumemwambia yeye akasema kama iko na mchoko. Sio kusema ngo ni bahati au nini. Mi kwangu football nakamata ni kazi kwanza unafanya uwanjani, training unafanya, mechi unacheza. Hiyo ya bahati na kuya nyuma, bahati na kuyaga kumwe anajisaidia mwenye amefanya kazi. Kumbe sasa sio bahati, mi kwangu naona kama ni ile kukosa mechi mingi na kuchoka yeye.
Swali la mwisho kwa kocha.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe KidaniStars kwenye YouTube channel.